Mtazamaji wa KTV TZ Online, zile jitihada ambazo zinafanywa na akina mama na wanawake mbalimbali visiwani humu zimeonyesha kuungwa mkono na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleiman, ambaye amewataka wanawake kuzidisha juhudi na kuwa mbele katika masuala yanayohusu jamii. Mheshimiwa Shadia amezungumza hayo wakati akiongea na KTV TZ wakati akiwa katika ziara fupi katika hospitali ya Mnazi Mmoja iliyolenga kuangazia huduma zinazotolewa hospitalini hapo.
Na wanawake tunaweza, kila siku tunasema bila kuwezesha. Kwa hiyo niwapongeze kwanza wanawake, lakini vile vile niwape moyo wasivunjike moyo, kwa sababu hii kazi wanaofanya sisi serikali hata tukawalipa kiasi gani hatuna ujira, lakini kubwa atapata kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwaombe wafanye kazi kwa moyo, kwa imani. Shafahamu. Leo mchukulie yule alolazwa pale, ufanye kama ni mamako, au jichukulie mimi kesho nalala hapa nikipata kauli mbaya inakuwaje? Kwa hiyo na wao hili jambo alichukua kama mtu la kwake limemgusa, au wahudumie wazee wetu vizuri kwa maneno mazuri, inapendeza. Hata ndivyoendelea kusema utapata fungu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile natoa wito kwa wanawake ambao wako nje huko, basi nao wajiunge, wako kwenye fani naamini kwamba, lakini wengine pia hawana elimu. Hatuwezi kusema kwamba sijui kuna nyanja tofauti tofauti ambazo wanawake wamekewa kujikwamua kimaisha.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.